Mgeni rasmi, kwa sababu hizi keki zimepikwa ni keki tatu. Moja itaenda kwa mgeni rasmi,
Ngayicha.
nyingine itakatwa katikati itaenda kwa watumishi,
Asante.
na moja na nusu zitabaki kanisani na kila mtu atakula.
Asante.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Lakini zaidi ya yote, tutakapoanza kula keki, niombe kwanza mke na mume waje kulishana hapa.
Musi ndayabonye. Ngabo hindumwe.
Twende kukumbusha yale ambayo tulikwisha.
Amina, amina.
Mimi mume wangu nitamlisha hapa.
Dami wewe unaye hapa.
Basi niombe wale walioleta keki wainuke wamkabidhi mgeni rasmi keki yake.
Bwana asifiwe. Wanaume wewe mnatupa macho kama ulikuja na hani wako, mambo baadaye.
Karibuni mpatie mgeni rasmi zawadi yake ya keki.
Ulinzi wa Mungu mbele ya maisha yako. Haleluya. Mateso yalipozidi, ujue saa ya wokovu imekaribia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mama mwalimu, karibu mama mwinjilisti Jonas ili ukatekate keki ili twende kuila.
Usiogope maangamizo yatakapokuja, Mungu atakulinda kwa mbawa zake. Sikia, ni neema juu ya neema, eh? Usiogope adui zako, Mungu amekuwekea ulinzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe baba mkurugenzi na mwalimu msimame hapa ili mpokee keki.
Ulinzi wa Mungu mbele ya maisha yako. Haleluya.
Wanandoa wote waliokuja, mliokuja pea ambao hamkuja kama mimi. Bwana asifiwe. Mahubiri yametuelekeza, vinginevyo ningekamata na mimi mmoja kwamba sasa njoo wewe babu. Lakini atatukuizi kwa mujibu wa mahubiri ya leo. Bwana asifiwe. Wenye ndoa, wanandoa wote naomba mje hapa. Wanandoa, Tom na mke wako. Angalia hani wako kama umekuja na hani njoo. Wenye ndoa, wenye ndoa, wenye ndoa. Bwana asifiwe. Kwa heshima niombe katibu, mke wa katibu, Mrs. Katibu, Mrs. Katibu wa kanisa. Katibu wa leo, hani wako yuko wapi? Katibu wa leo, hani yuko wapi? Njoo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakwenda haraka haraka. Katibu Matron, naomba wakupe sahani nyingine, chukua sahani kubwa ile ili pale tuendelee kukufanyia kazi tuwe na muda.
Mungu aliwalinda watumishi wake, hawakuangamia wala kuteketea. Kumtegemea Mungu kuna raha. Sikia, neema imefunuliwa, ni neema juu ya neema.
Bwana asifiwe. Mhubiri, uendelee Kutuombea. Unaona wanandoa walivyo wachache. Umeona eh? Bwana asifiwe. Hii ni hatari hii. Abandi bali hii. Daniel sijamuona, Daniel sijamuona. Daniel, hani wako yuko hapa, njoo. Wenye ndoa wote. Wakisha unakuja na pea. Ukija peke yako hainoki. Wacha wewe. Kumenoga, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Bwana asifiwe. Katibu, katibu, mke wako yuko wapi? Mama katibu. Mama katibu umekuchelewesha. Njoo onyesha upendo hapa. Bwana asifiwe. Umeona ile ya zamani? Hebu ipige tena ile ya zamani Bwana Festo. Bwana Festo piga tena ile ya zamani. Chezea wewe. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanalishana keki wamenuna, ujue kule nyumbani ni balaa. Si sawa eh? Bwana asifiwe. Niombe kwa heshima na taadhima. Jamani, mama mkurugenzi ameupiga mwingi. Uongo ukweli? Basi kabla ya katibu, niombe mama mkurugenzi na kanoni wangu, hebu tuonyesheni upendo hapa. Karibuni. Na leo natamani, kwa sababu ni siku ya wamama, Kanoni Utabira atakwenda kumlisha mke wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanaume mnaenda kuwalisha wake zenu leo. Naomba uchukue njiti. Mama uchukue njiti, chukua keki. Bwana asifiwe. Unayekatakata ungesogea kidogo, watu wanataka washuhudie waone. Maelekezo, subiri maelekezo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo ni sikukuu ya wakina mama na ni kila mtu na wake. Basi mimi na mume wangu ambaye ni mkurugenzi na mimi nikiwa kama mke wake, tutakula keki au tutalishana keki kwa shilingi 1000.
Hapana, ndio nimeikataa. Bwana asifiwe. Hapana. Bwana asifiwe. Tuna haraka najua, lakini sio hivyo. Hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
1000 ipite isipite? Aha, wamekataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ni sikukuu nilikuwa nataka nisikie, je, mtaipokea?
Hapana, imekataliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitamlisha kwa 10,000.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi yeye amesema anamlisha kwanza kwa 10,000. Asante. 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 Wape mziki kidogo bwana. Haya. Ule mitambo unawaboa. Wazee wa zamani wanahitaji mziki. Zoezi limeliahirisha. Anza tena. Chukua. Chukua. Hicho ndio kikubwa ndio chenyewe. Haya. Bwana asifiwe. Wanalishana kwa shilingi 10,000. Asante, asante. Unaweza ukaja ukaiangalia kwa macho. Asante. Katibu na mke wake, njoni. Njoo, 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 njoo. Wape mic. Wape mic. Hebu chukua keki umlishe mke wako. Chukua keki umlishe mke wako. Hebu mlishe mke wako bwana. Mlishe tu. Hebu mlishane tuone. Subiri, subiri, wewe, subiri, subiri, subiri. Subiri. Hamjatuambia kwamba mnalishana kwa shilingi ngapi. Hatuwaruhusu mlishane. Tuambie kwanza ni shilingi ngapi na ni keshi, hatuna mkopo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sisi wapenda nao basi tunalishana kwa shilingi 2,000.
Kwa katibu wa kanisa inakubalika? Baranze, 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 baranze. Twende haraka haraka jamani. Bwana asifiwe.
Keki iko inapoa.
Hai 2000 wamekataa.
Keki iko inapoa.
Hebu panda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa shilingi 5,000.
Hapo vipi wale? Haya, imeruhusiwa, lishaneni. Wao.
Dimanga shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Jewe Kanoni mbuto ntagamba.
Maiki, Bwana Yesu asifiwe. Nitamlisha mume wangu kwa shilingi 5,000.
Wamekataa. Umekubali, umekataa? Bwana asifiwe.
Amina.
Wamekataa. Twende chako.
Ngingagambe.
Bwana Yesu asifiwe.
Panda dau.
Amina.
Naongeza 3,000.
Eti.
Habe 8,000.
Wale wamejitahidi. Haya, 8,000. Haya. Karibuni, karibuni mezani. Tom na mke wako mwe mnajiandaa. Tom na mke wake. Ana hela mno. Asante. 8,000.
Msubirie.
Haya, 6,000, 7,000, 8,000. Asante. Karibuni. Tom na mke wake wao wanasogea hapa. Tom na mke wake wao wanasogea. Wao wanaona na mtoto atakula kabisa. Twende kazi, twende kazi. Ehe. Kama zamani, kama vile mnaanza kuchumbiana. Ehe, twende. Hapo mmekinga, hapo hebu msogee kidogo, ngoja kwanza. Kuna watu hawaoni, msogee huku, msogeni. Halo, msogeni, msogeni, msogeni. Sogeni, msogeni. Msogeni huku kabisa. Asante. Bwana asifiwe. Tom na mke wake. Naomba mliosimama msogee kidogo, watu wanataka washuhudie wapenda nao. Aha. Babu kazi kwako. Mike iko wapi? Mike yangu iko wapi? Mike yangu iko. Unasema wewe au anasema wewe? Haya. Karibuni. Twende chapu kidogo.
Tutalishana keki kwa shilingi 10,000.
Ipite makofi sasa jamani. Karibuni, karibuni, karibuni.
Kuangamia wala kuteketea, eh? Kumtegemea Mungu kuna sikia, neema imefunuliwa, ni neema juu ya neema.
Haya, ale kwanza mjukuu, ale kwanza babu, ale kwanza mtoto. Mlisheni kwanza mtoto. Mlisheni kwanza mtoto. Mlisheni kwanza mtoto. Asante. Asante. Haya, karibuni sasa wanandoa, karibuni. Haya. Kazi mimi sisemi. Bwana asifiwe. Hayo mkayatende na nyumbani. Mwinjilisti amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyewe wa mama bwana, sikilizeni, ibada ya watu wazima ni ya watu wazima. Mhubiri akasema aliwekwa, asisemi, basi. Aliwekwa. Bwana asifiwe. Sisi ni ma MC jamani, mtatusamehe. Haya. Katibu wa leo nani wako? Njoo. Kiswahili kimenyoka. Mimi kajua, yani kwa naona anatembea. Mimi kajua yani basi nisiseme mengi. Maiki yangu iko wapi? Maiki yangu. Asante. Bwana asifiwe. Unakula keki kwa shilingi ngapi? Amesema useme wewe. Yeye alishanyosha Kiswahili au anasema mwenyewe?
Bwana Yesu asifiwe. Tamlisha mume wangu keki kwa shilingi 2000.
Amina, asante. Weka 2,000 hapo, karibuni mezani. Wow. Wow. Dimanga na hayo yakatendeke wapi? Nyumbani. Babu Guda, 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 karibu. Umepata heshima ya kwenda na mkurugenzi wapi?
Makire.
Kele bwana. Hebu tuonyeshe upendo. Mike iko wapi? Mike, Mike. Haya. Anazungumza nani? Ndio, mnalishana kwa bei gani?
Namlisha mume wangu kwa shilingi 2000.
Watu wamekataa. Nipigiwa simu. Uko na kadi nyingine?
Moja.
Unaongeza 1,000. Hebu mpe mume wako akutetee bwana. Mpe mume wako akutetee. Watu wamekataa huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namlisha mke wangu kwa shilingi 5,000.
5,000 basi tu. Kwa hiyo ngoja tuelewane. Wewe 5,000, wewe 3,000.
Ni yote yani familia familia.
Moja jumlisha moja ni ngapi? Ni moja. Haya sawa. Twende. Wekeni. Asante. Twende kazi. Wakati wa wakongwe walioimba kwaya miaka 70 wanajiandaa, wanajijua. Haya, wao. Wao. Nyumbani yakatendeke. Asante sana. Wakongwe karibuni, wakongwe wa zamani. Mr. and Mrs. Festo. Hii bana ni nyumba ya kiinjilisti. Huyu baba yake alikuwa ni mwinjilisti, Bwana Festo. Stefano Kebura alikuwa ni mwinjilisti kule Makamba. Asante. Karibuni. Sasa mzee, unakula keki kwa shilingi ngapi? Mama Sendeti. Eti mnalishana kwa bei gani?
Namlisha kwa 2,000.
Asante, makofi jamani. Haya, tuangalie hayo ya zamani, sisi macho tu. Hayo ya zamani bwana huwa tuyaangalie. Hayo ya zamani sisi ni kuangalia kwa macho tu. Wanapeana vikubwa, wanapeana vidogo, kazi kwetu. Yetu macho. Watu wamejiandaa wao. Macho kodo, vigeregere. Yaani hata vigeregere hamna na makofi hamna. Bwana Mboneko, karibu sana, karibu sana na mke wako. Anazungumza nani? Anazungumza nani? Aha, anapewa mama.
Bwana Yesu asifiwe. Namlisha mume wangu keki kwa shilingi 2,000.
Asante. Wao, 2,000, makofi kwao. Sasa haya sijui ni ya zamani, sijui ni ya sasa hivi, mimi sijui. Ya sasa eh? Aya, karibuni mezani. Wakati huo niombe matron uendelee kukatakata hizo keki na kuzivalisha njiti. Tunakwenda sasa wote tunakuja kula keki, lakini sharti uweke kwenye kitunga kwanza. Kama huna kuweka kwenye kitunga, hamna kuja kula keki. Wao, hao, I say. Meza kuu, simameni mje mgeni rasmi awalishe keki. Bwana Jonas, hebu sema unalishwa keki na mgeni rasmi kwa bei gani? Wewe bado. Wale ambao mmeshamaliza hamna, msianze kuwaza. Wewe hujasema.
Kwa shilingi 5,000.
5,000 tuwekee hapa. Makofi kwake. Asante. Asante Joseph.
Kwa shilingi 5,000.
5,000, asante sana. Asante sana. Hao wenyewe nawalisha kwa sababu walishamaliza zamu yao. Lakini kugamba kabisa mpaka lini? Asante. Kitongoji. Asante. Mtu mmoja aje kumlisha mhubiri wa leo keki. Hawezi kuondoka bila kula keki. Mhubiri wa leo, mtu mmoja ajitoe kwenda kumlisha mhubiri wa leo. Mhubiri, naomba usogee hapa ulishwe keki. Nyewe mnakimbia, njoni, mtarudi wenyewe. Njoni, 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 njoni. Mpe tu.
Namlisha kwa 2,000.
Asante. Mwangu nafikiri amejipanga Doli. Kuna njiti mbili hapa. Asante. Asante. Anamlisha kwa 2,000. Wengine mje sio kuja katano tu mpaka tano. Asante. Atamlisha kwa 3,000. Sasa mpeni kidogo kidogo asishindwe kula wali. Hebu kateni kidogo kidogo asishindwe kula wali baadaye. Kwa 3,000. Asante, asante.
Namlisha kwa 1,000.
Anamlisha kwa 1,000. Bwana asifiwe. Sasa watu gani wanahitaji kulishana keki? Yaani watu gani wanahitaji kulishana keki? Nani anamhitaji sasa kumlisha mgeni rasmi keki? Maana mgeni rasmi hajala keki ili tumalize mkanda. Basi analishwa tena mama. Asante, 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 asante. Mungu akubariki sana. Basi tunashukuru kwa huduma. Mwingine anayetaka Mgeni rasmi keki. Kadogo sasa, kadogo wewe naye, kadogo. Angalia kadogo. Ehe. Aha. Asante sana. Wanataka kumlisha mgeni rasmi. Haya bwana.
Namlisha mgeni rasmi kwa shilingi 100.
Eti mmekubali?
Hapana.
Ewa, wamekataa. Mimi na nusu suti yangu kweli ile keki ya 100 jamani. Bwana asifiwe. Ndiye alionayo eti. Haya weka bwana. Wamekataa. Ah, msikatae. Haya bwana. Kadogo. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi kama fundi mitambo wa leo niko vizuri. Namlisha mgeni rasmi kwa shilingi 200.
Yuko vizuri, anamlisha mgeni rasmi kwa shilingi 100 ngapi? Haya, hamna shida. Kadogo. Bwana asifiwe. Fundi mitambo. Asante sana. Weka 200 hapo. Asante, nataka kusema kitu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Siku ya maombi oye. Makofi na vigelegele jamani. Asante. Jamani, kila aliyepanda atavuna. Ukipanda 100 unavuna. Ukipanda 200, yani kile kile ulichopanda. Katamani kusikia kwamba kwa mgeni rasmi, tamani kupanda kitu kikubwa ili nawe siku moja uinuliwe ugeni rasmi kwenye familia yako.
Amina.
Imani shimwe.
Ishimwe chana.
Mimi naomba kwa niaba ya mama yangu mzazi aliyenizaa kajikuta ni mtoto wa kike, naomba watoto wote walioko mgongoni wako hapa, watoto walioko mgongoni na wao natamani kakeki, nitawalisha kwa shilingi 6,000.
Asante sana. Watoto wote changamka, watoto wote.
Wenye watoto wa mgongoni muwalete wale keki.
Watoto wote. Asante. Haya. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kuna vichekesho hapa. Mwingine hajaanza hata kula, bado ananyonya, hata kula hajaanza. Mama amekuja. Haya bwana. Jamani, sio mbaya kama una hata 100, 200 ukaweka hapo, sio mbaya. Sio mbaya. Sio mbaya. Shika, shika, shika.
Wanakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Sasa unapita unaweka hapa, unachukua keki unakula. Naomba mziki. Si tumeelewana ndugu zanguni? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. DJ, Bwana asifiwe. Naombeni tujitahidi kuwachangia wamama. Wamefanya jambo kubwa sana. Tunaomba tuwasapoti kupitia keki hii, alafu baadaye tutahitimisha na wageni waalikwa. Karibuni, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Namlisha besti wangu aliyekuwa besti wangu wakati wa St. Off na wakati wa sherehe yangu ya ndoa kwa shilingi 1000.
Karibu sana. Hehe.
Wow.
Bwana asifiwe. Na umuzi asigaye twaliko baba. Bwana asifiwe. Amina. Hapa raha tu kwenda mbele. Bwana asifiwe. Haya.
Wow, asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Raha jipe mwenyewe, raha jipe mwenyewe. Karibu mama. Anasema anataka maji. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumlisha msimamizi wangu wa ndoa kwa shilingi 500.
Asante, karibu sana. Unajijua, njoo njoo njoo. Ah, hachelewi. Asante. Ndio. Mpe maiki, mpe maiki.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwalisha mama zangu wa ubatizo kwa shilingi 500. Popote walipo nadhani wanajifahamu.
Mama wa ubatizo wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Changamka. Amina.
Na wazuia kwa shilingi 500 wasije kula keki.
Tamlisha shahidi wangu wa ndoa keki kwa shilingi 1000.
Karibu sana. Bwana asifiwe. Mhubiri, unaisikia hii habari lakini? Unaisikia hii habari kwa mashahidi wa ndoa, maana ni wanandoa lakini waume hawapo. Kwa hiyo wako wanafarijiana wa mama, wametafuta namna ya kufarijiana kwa sababu waume hawapo.
Namlisha Mema na mamdogo Safi kwa shilingi
Anamlisha atuache hela. Mema mamdogo Safi kwa shilingi 2000. Asante, wanakula. Hatuachi hela, wamama tunataka hela, hatuachi hela kwa kweli. Mema amekataa, Mema amekataa hiki kadogo, punguza mama.
Bwana Yesu asifiwe. Dorisi aje kula keki kwa shilingi 1000.
Haya, mwanamgambo huyu yuko wapi? Ah, Doris. Ah, mimi si polisi, kumbe Doris. Na haya bwana. Doris analishwa na mama, anapenda hilo lori kubwa. Anapenda hilo lori kubwa. Asante, anakula na mama. Wow, asante mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na
Doli anataka kuongea.
Namlisha baba na mama yangu kwa shilingi 2000.
Anamlisha baba na mama kwa 2000. Baba sogea. Baba sogea. Mama Mwinji, ulikuwa na kitu cha kuongea? Asante. Bado mama. Yeye anachagua mwenyewe. Mama na mwana wanabishana hapa. Haya. Asante. Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namlisha mume wangu katika ulimwengu wa roho, maana si wawili tena bali ni mwili kwa shilingi 500.
Mmoja. Katika ulimwengu wa roho hiyo nimeipenda. Asante. 500 iko wapi? Sasa ngoja tuiangalie sasa katika ulimwengu wa roho anamlishaje. Si mna hamu ya kuangalia katika ulimwengu wa roho. Au ameshamaliza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumlisha mama mkwe wangu kwa 1000.
Mama mkwe sogea kwa shilingi 1000. Mama mkwe. Chezea wewe. Asante. Mama mkwe. Mzaa chema. Ndio? Uomona. Asante sana. Bwana asifiwe. Onyesha upendo kwa umpendaye Bwana. Au tunafundisha mtindo wa mama. Tayari?
Nitakula keki kwa shilingi 200.
Anakula keki mwenyewe kwa shilingi 200. 200 hapo kula Bwana. Asante. Utumishi unaanza nyumbani. Bwana asifiwe.
Namlisha keki jirani wangu Mama Puli kwa shilingi 200.
Asante Mama Puli, sogea. Asante. Amrishe, amrishe. Karibuni wote, karibuni wote. 30,000 wasile wote iende irudi kwa Neema Kwaya. Na mtoto akilia ni ruksa. 35 kwa wangu wale. Haya jamani, Bwana asifiwe. Naombeni hiyo 35, na iombeni. Mambo yetu yamekwenda safi, alafu tunapata kaubaridi kazuri. Sio mbaya. 35,000 sijaipata. Neema Kwaya poleni.
Mlogeni bintu. Nenda wanyu. Naomba hela hapo. Bwana asifiwe. Niombe sasa wageni waalikwa wote mje hapa tuzindue mfuko wa kina mama. Niombe mhubiri usogee hapa tuzindue mfuko wa kina mama. Niombe Baba Radi usogee hapa tuzindue mfuko wa kina mama. Bwana asifiwe sana. Mwenyekiti wa umaki, mwenyekiti wa umaki, naomba uniandalie mwandishi. Naomba uniandalie mwandishi. Leo tunauzindua mfuko wa wamama. Tumesikia kwenye risala yao wanahitaji, sijui watakopa, sijui watafanyeje, watakuwa na shughuli ya ununuzi wa mazao ya shilingi milioni 3. Hivyo tunahitaji tuwashike mkono ili waendelee vizuri, ili kusudi wakiweza kusimama kwa miguu yao wenyewe, hii habari ya kuchangishana lete 100 lete 200 itakuwa imepungua kama sio kuisha kabisa. Niombe msimame kidogo hivi ili watu washuhudie kule, wengine msimame hapa. Kwa heshima ya mhubiri wa leo na mama mwenzenu, ndugu zangu, kama huna keshi usijikwae. Kama huna keshi tafadhali tamka, wataandika, watafuatilia. Bwana asifiwe. Mhubiri, kale ka habari kwamba nipe nikupe ndo kameanza sasa. Tunaomba utuzindulie, ututangulie kwenye uzinduzi wa wamama.
Naomba tu niseme kitu kwa kuwa tayari mheshimiwa yuko hapa, mgeni rasmi, yeye ndiye msemaji mkuu, na kwa heshima yake kabisa naomba nikukaribishe tu utamke kama rango ambalo Mungu amelichagua ndani ya mwezi wa tatu katika tarehe 23. Karibu baba, na Mungu akubariki.
Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema nimpe mama. Maboja yake hiye. Bwana asifiwe. Mimi nitauzindua mfuko wa mama kwa shilingi 100,000.
Amen.
Na nitatoa keshi. Kazi uliyonipa au
Asante, nashukuru. Sasa tuna baba mkurugenzi kama baba mlezi wa wamama hapa kanisani. Nimkaribishe, atafuata mheshimiwa mgeni rasmi, alafu na katibu wa kanisa atakuwepo na mhasibu, lakini pia atafuata akitoka katibu ataingia mwinjilisti.
afu mhasibu.
Ya, asante, karibu.
Karibu baba mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi narudi kwa huyu mke wangu. Tuko natoa 20,000 sasa hivi. Sasa hivi sawa, ninazo hapa nazo zamani.
Bwana asifiwe.
Amina.
100,000.
Jamani, makofi na vigelegele. Asante sana mheshimiwa. Basi katibu, mambo yote kwa katibu. Kanisa bila katibu haliendi. Ratibu, karibu. Jamani, vigelegele. Asante. Ratibu wa kanisa, karibu.
Aha. Uzinduzi. Ni sauti kutoka kwa mama, ni sauti kutoka kwa mhubiri, naomba uitii.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba kutoa shilingi 10,000.
Jamani, makofi.
Asante.
Mhasibu.
Mhasibu.
Basi mwinjilisti.
Mwinjilisti, karibu. Anamwangalia katibu kwanza.
Manishi.
Jamani, wapigeni makofi na vigelegele, ni kanuni yao.
Bwana Yesu asifiwe. Natoa shilingi 10,000.
Amina, makofi na vigelegele.
Shilingi 10,000, asante. Mhasibu, zamu ni yako. Sauti ya mama kule sio ya kwangu.
Mhasibu wa kanisa.
Pata maelezo kwa mama.
Yeah.
Pata maelezo kwa mama.
Karibu kwa namna ya kutunisha mfuko wa kina mama.
Mama mwasibu, mama mshika pesa, Mungu akubariki sana. Unafanana nazo. Safi sana.
Usijishushe sasa, usijishushe.
Karibu.
Ni sifa yote hiyo, usijishushe.
Usituaibishe. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natunisha mfuko kwa shilingi 5,000.
Asante.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni safu ya madhabahu. Basi na mimi bila kurudi nyuma, wamama wanatamani kusonga mbele. Ili mama ufanikiwe, lazima uwe na kitu cha kushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kila mahali ambapo nilipopita kulikuwa na tukio kama hili, na nimefanya, naamini Bwana atafanya.
Amina.
Sikuwa najua kilichoko hapa, lakini mahali pengine walitoa taarifa. Lakini nami nitaungana na mama wenzangu kwa 10,000.
Asante. Makofi, makofi na vigelegele. Asante. Naomba sasa ukakae mama. Hongera kwa kazi ngumu, nzito, nzuri. Asante. Basi ninaye hapa ni mwanangu huyu. Bwana, umati huu unahitaji kusikiliza unatunisha mfuko wa mama kwa kiwango gani. Karibu. Inawezekana una neno la kusema. Mimi ndio MC wa leo. Karibu kwanza. Sawa, uwe na amani kwanza. Wamama hawa wanahitaji hela bwana. Sawa, uwe na amani kwanza. Kagua kwanza vizuri. Najua hawa waheshimiwa pesa zao zinakaa nyingi benki. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, sawa eh? Karibu sana.
Bwana shimwe.
Ishimwe chane.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Awali ya yote naomba niwashukuru waliona kwamba na mimi naweza nikafaa kuja kujumuika katika hafla hii.
Amina.
Nawashukuru sana. Nilipopata kale kabarua nilifurahi kweli, tena nilijisikia.
Amina.
Hata hivi yani basi na siwezi kumzidi mgeni rasmi sasa.
Inaruhusiwa. Bwana asifiwe. Mimi natoa ruhusa kuzidiwa.
Naomba nipewe 70,000 hapa hapa.
Makofi kwake jamani. Bwana asifiwe. Aya, haraka kirantevyesha. Basi bwana, nimekubali. Hamna shida. Tuongere bikegi bwana. Tuongere kidogo. Bwana asifiwe. 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ili mbele ya siri. Bwana asifiwe. Haya, asante sana. Jonas Mpepo, karibu sana kwenye microphone.
Asante. Mimi nitatunisha mfuko wa kina mama na waidi 50,000.
Anaahidi 50,000. Asante sana, asante sana. Mwandike Maraki, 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 njoo, mimi ndio MC bwana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nitatunisha mfuko wa kina mama kwa shilingi 30,000.
Asante sana. Makofi, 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 makofi. Makofi. Kitongoji, huwezi kuwa wa mwisho wakati wewe ni mgeni wetu. Huwezi kuwa wa mwisho. Utaenda kutusema huko kwamba waliniweka wa mwisho. Hapana. Njoo, njoo, njoo. Hivi tuko kwake hapa eti? Hapa tuko kwake? Hongera bwana, kitongoji chako. Sasa wewe bwana una kazi kubwa. Kwa sababu kitongoji chako ndio makanisa mengi yamejengwa. Unajua maana yake? Alafu wewe ndio kitongoji. Karibu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Basi na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii. Nilipopata nilifurahi sana kwa kuona kwamba na mimi.
Amina.
Basi mimi naenda kutoa shilingi 10,000.
Asante sana. Anaahidi shilingi 10,000. Andika jamani, atatuletea. Bwana asifiwe. Mungu atakuwa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naomba 50,000.
50, makofi. Tonge la mwisho. Tonge la mwisho. Sio kikomba mboga eh? Hebu mwangalie mke wako kwanza anavyocheka. Anatabasamu. Geni za kila siku mgomuzi atohewe. Geni za kila siku mwamba. Yaani leo ni mwemwele mwemwele. Umunsi ni bugali bwa shameza. Sawa eh? Bwana asifiwe. Leo ka ugali safi. Mmelishana na keki kama kawaida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nawachangia 20,000.
Asante.
10,000 keshi, alafu 10,000 nyingine ataifuata mtu wote hata baadaye.
Hata mimi eti. Asante. Bwana asifiwe. Basi niombe pesa hizi zitahesabiwa wakati utaratibu mwingine unaendelea.
Ya ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, leo tuko mahali hapa na tunaongea na kina mama ambao wameweza kusherehekea sherehe hii ya siku ya kina mama katika kanisa hili la Anglikana. Mama, habari?
Habari ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Debora Kanoni Samson Lutabiri.
Ndio, leo tumeambiwa kwamba ni siku ya akina mama katika kanisa lenu la Anglikana. Nini ambacho unaweza kuzungumza?
Kwa kweli leo tulikuwa na maadhimisho ya sikukuu ya wakina mama. Kwa kweli kila mwaka huwa tunaadhimisha, na ndiyo maana wakina mama wote tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya wakina mama Kianglikana.
Unashauri nini akina mama?
Zaidi ya yote kuwashauri, ninawashauri wakina mama wawe na utii kwa waume zao na pia waendelee kumjua Mungu na kumtumikia Mungu kwa ujumla.
Lakini wewe kama mama pia ni nini ambacho unaweza kuzungumza labda juu ya mambo mengine ambayo yanaweza kujitokeza, hasa hususa labda unajua tena kina mama kuna mambo mengine mengi sana hasa kama changamoto za kuishi na kina mama na mambo mengine, unaweza kuzungumza nini?
Katika changamoto zinazoendelea kujitokeza kwenye kifamilia zaidi, na ninahitaji wakina mama wawe wanaheshimu waume zao na pia waendelee kulea vizuri watoto wao, waendelee kumjua hata Mungu.
Tangu ulipofika hapa ni mwaka wa ngapi? Na je, sherehe ilikuwa inakuwa kama hivi? Maana tunaona kwa siku ya leo akina mama ni wengi sana. Je, ilikuwa inakuwa hivi au la?
Kwa kweli habari za siku za nyuma siwezi kufahamu. Mimi sherehe hii imekuwa kwa mara yangu ya kwanza, na siku ambazo nimeishi hapa nina miezi 8.
Kwa hii ni sherehe yako ya kwanza hapa.
Hii ni sherehe yangu ya kwanza.
Kipi tena unaweza kuzungumza juu ya akina mama hawa?
Wakina mama, kikubwa tuwe na umoja.
Mama, habari?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jetruda Mesha.
Leo Dambuka TV tuko mahali hapa katika kanisa hili la Anglikana, lakini leo ni sherehe ya akina mama katika kanisa hili la Anglikana. Nini ambacho unaweza kukizungumza wewe kama mama ambaye unasali katika kanisa hili?
Mimi nimefurahi sana.
Lakini zoezi hili huwa linakuwa mara ngapi labda kwa mwaka?
Mara moja kwa mwaka.
Na je, unajisikiaje wewe kama mama?
Yaani mimi nimesikia furaha sana kwenye sikukuu ya wamama.
Nini ambacho unaweza kukizungumza wewe kama mama?
Mimi
Ndio. Labda ushauri.
na washauri wenzangu wanawake waweze kuwa wanahudhuria sikukuu ya wamama.
Habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Boaz.
Leo Dambuka TV tuko mahali hapa na ni sherehe ya akina mama hapa katika kanisa la Anglikana Nyachenda. Nini unaweza kuzungumza?
Mimi kama mama wa kanisa la Anglikana, kwanza leo ninayo furaha kwa jinsi kuona akina mama jinsi tulivyokuwa na furaha kwa ajili ya ibada ya wamama. Mambo mengine nimefurahi sana kujifunza neno la Mungu kuhusu jinsi ya kuwatii waume zetu.
Lakini ni changamoto gani ambazo mnapambana na hapa?
Changamoto ambazo tumepambana nazo hasa sisi viongozi wa umaki, wamama walio wengi hawahudhurii mafundisho ya umaki. Hiyo ni changamoto mojawapo.
Na je, unashauri nini juu ya hilo?
Nashauri akina mama wote waweze kuhudhuria mafundisho ya wamama. Kuna mambo mengi ya kujifunza jinsi ya kutunza familia zetu.
Ninaongea na akina mama mbalimbali ambao naendelea kuwaona mahali hapa. Utaweza kusikiza nini ambacho anakizungumza kwa siku ya leo. Mama, habari?
Habari ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abigail Joseph.
Leo Dambuka TV tuko mahali hapa kanisa hili la Anglikana Nyachenda, hususan kuweza kusherehekea sherehe hii na kuweza kujua nini ambacho kimewapendezesha mpaka kuanzisha sherehe hii au kusherehekea sherehe hii. Unaweza kutuambia kitu gani?
Leo ni sherehe wa mama dunia nzima, sherehe ya maombi.
Ndio, kwa sherehe hii mnajifunza vitu gani?
Tunajifunza jinsi ya kulea familia zetu, kulea waume zetu na jamii kwa ujumla.
Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi kwenye sherehe hii ni mke wa mwinjilisti.
Unaweza kuwashauri kitu gani akina mama wote ambao we kama mke wa mwinjilisti, mama mwinjilisti, sasa unaweza kuwashauri kitu gani akina mama wote ambao wataendelea kukusikia katika channel hii ya Dambuka TV?
Yaani mimi ninachowashauri wakina mama wote ni kwamba waendelee kumtumikia Mungu katika maisha yao, hatimaye waendelee kulea familia zao katika neno la Mungu.
Lakini katika upande nao akina baba wao hawawezi kuwa kikwazo, maana yake labda kuwakataza wake zao kuweza kufika au nini. Nao kwa upande wa akina baba unaweza kuzungumzaje? Maana ukizungumza tu habari ya akina mama kwamba ni sherehe zao, je, unaweza kuwa na maoni gani juu ya akina baba?
Yaani juu ya akina baba katika sherehe hii, palipo na mama kuna baba. Ndio maana sisi kama wamama tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwa Mungu, waendelee kumjua Mungu katika maisha yao.
Ni changamoto gani ambazo mnapambana nazo?
Katika maisha ya wamama kuna changamoto nyingi hasa za majaribu zinazoendelea kutusonga akina mama, lakini tukisimama katika neno la Mungu changamoto zinaisha.
Lakini kwa jinsi sherehe ambavyo tunaiona ikoje, labda ina udhaifu kwa mwaka huu, inazidi mwaka jana, au hii ndio imekuwa top kabisa, yani imekuwa sherehe kubwa kupita sherehe zote?
Yaani sherehe ya mwaka huu imekuwa nzuri kupita miaka mingine.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nilikuwa nakuelezea kwamba tuko mahali hapa na hapa ndipo kanisa la Anglikani Nyachenda, ambapo akina mama wote ambao wako mahali hapa, kama ambavyo naona umati huu wote walikuwa wanaendelea na sherehe hii. Basi kutoka hapa kanisa la Anglikani Nyachenda ulikuwa naye Damiano Daniel wa Dambuka TV. Asante sana na endelea kufuatia vipindi vyetu.